Habari ndugu.
Habari ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sifesa Ntabizigiro.
Mbona uko hapa kwenye sherehe? Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Hapa mimi ni mjomba mtu wa hapa kwenye sherehe.
Nini ambacho naweza kukizungumza juu ya dada huyu ambaye wanamsend off? Kwa jina anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mboni, kwa nyingine naitwa Gloria Mahehera.
Ni kipi ambacho naweza kukizungumza juu yake?
Kwa kweli aende kaishi maisha salama, aende kuishi maisha kumtii baba na mama wakule atakao waona wote kule, wote awatii, kwa sababu tumefunza maisha mazuri katika familia hii. Aende kule akajifunze maisha ya waheshimu baba na mama huko akula alipo.
Aliishije ishije na wazazi wake?
Alikuwa anaishi vizuri sana.
Nini alichokuwa anakipenda na kipi ambacho alikuwa anakichukia?
Sana napenda kusali na kumtumikia Mungu.
Ya, unachoweza kukizungumza juu ya sherehe hii ni kitu gani?
Naweza kuzungumza kuhusu sherehe hii hapa. Naona kwanza watu wametulia. Yaani wametulia. Maana sherehe hii ingeanza saa 7 kamili. Baada ya kukosekana paroko ambaye yupo hapa karibu Makere, wameamua kutumia paroko ambaye anakaa Kasulu.
Kwa hiyo sasa tunaona kwamba sasa hizi majira haya ya jioni, je, inaweza kuwaje sherehe? Wewe kama MC utaipelembeshaje? Yani utaipelekaje mpaka iweze kukamilika au itaisha mpaka usiku?
Kulingana na muda kuna vipengele ambavyo mimi nitaviruka. Sana sana nitazingatia vile vipengele ambavyo ni vya muhimu sana.
Lakini hakuweza kuambia sababu kwamba zilizosababisha ni zipi.
Padri amepata dharura ya kwenda Kigoma na hakuweza, ametoa taarifa baada ya muda ukiwa umeshapita. Kwa hiyo tumelazimika kumtumia padri ambaye ametokea parokia ya Kasulu.
Okay, kwa hiyo sasa labda vitu vingine ambavyo tunaweza kuzungumza juu ya sherehe hii kulingana na jinsi ambavyo tunaiona ni vitu gani?
Sana sana tu ningeomba watu ambao wamekuja kusherehekea sherehe hii hapa wawe watulivu, watulie na waweze kusikiliza ratiba inavyoendeshwa na mimi MC. Ushauri ambao naweza kutoa, nimeona bibi harusi ambaye yuko hapa ambaye ni mtarajiwa amependeza na amefuata maelekezo ya wazazi na pia hata maandiko yamesema hivyo. Kwa hiyo ningetoa ushauri kwa mabinti wale wanaopenda kwenda masoko ya usiku waache, waweze kumrudia Mungu, pia waweze kufunga ndoa. Wanapofunga ndoa, mimi kama MC napata fursa hata kupata sabuni.
Halo, vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Leo mbona nakuona mahali hapa, nini kulikoni?
Yaani leo kuna sherehe ya send off.
Tunajua kweli kuna sherehe ya send off. Huyu ambaye wanamsend off kwa siku ya leo nani yako?
Huyu ni binamu yangu.
Nani?
Binamu yangu.
Ebu inua uso. Ebu kweli ni binamu yako, lakini leo tunakuona sasa hapa huko getini unafanya shughuli gani?
Yaani mimi sio shughuli bado tu nafurahia kuangalia sherehe ya ndugu yangu.
Okay, sawa sana. Unamtakia nini?
Namtakia la heri katika familia yake, katika la heri katika maisha yote.
Asante, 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 asante sana. Okay. Bado tunazunguka Dambuka TV, tuko mahali hapa tunaona ndugu jamaa rafiki. Mama, habari?
Nzuri.
Mzima?
Wa afya.
Wewe sherehe ya siku ya leo unaionaje?
Naiona vema tu.
Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza juu ya dada huyu ambaye wanamsend off wazazi wake kwa siku ya leo?
Nimefurahi sana, natamani show.
Lakini wewe ni mwenyeji wa kijiji hiki.
Ndio.
Huyu dada, je, wazazi wake wao alishije ishije nao? Unaweza kuzungumza kitu gani, labda upendo kati ya yeye na wazazi wake walishije ishije?
Waliishi vizuri kwa amani na furaha na maadili ya kanisa vema.
Huyu dada alikuwa anapenda kitu gani na alikuwa anachukia kitu gani katika maisha yake? Kwa sababu wewe unasema kwamba unamfahamu vizuri sana. Unaweza kuzungumza ni kipi ambacho alikuwa anakichukia au alikuwa anakipenda katika maisha yake?
Alikuwa anapenda kusali sana, alikuwa mwanashirika, pia alikuwa anapenda kusoma, mpaka sasa yuko nesi.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Melesiana Edi.
Okay. Bibi, habari? Impole bibi.
Nimpore.
Ulakome.
Twakomeye.
Na sherehe ya siku ya leo wewe unaionaje?
Ni safi.
Okay, unamtakia nini huyu bibi harusi ambayo kwa siku ya leo wanamwaga wazazi wake? Unaweza kuzungumza kitu gani?
Asante.
Aha, maana yake asohole impole.
Ehe, asoholi mpore.
Aha. Kwa hiyo na wewe kwa siku ya leo urofu hure.
Jewe mbere ndararamuye.
Aha, asante. Kwa mazina wetu nde.
Rusia.
Aha, asante sana. Yep. Bado tunazungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wako mahali hapa kwa siku ya leo. Ndugu, habari?
Habari nzuri bana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Frederick Francisco.
Ndio, nakuona uko kwenye sherehe hii. Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi kwenye sherehe hii mimi ni kama kaka yake.
Unaweza kumtakia nini dada ambayo kwa siku ya leo wazazi wake wanamsend off? Huyu dada ambaye wanamsend off, unaweza kuzungumza kitu gani ambacho unaweza kumtakia katika kila la heri?
Kitu ambacho naweza nikakizungumza ni kuhusu sherehe hii. Naona kwa leo ni kama imependeza sana, ilitakiwa tumheshimishe dada yetu kwa heshima na taazima.
Okay, Dambuka TV bado tuko mahali hapa tunazunguka kuonana na ndugu jamaa na marafiki ambao kama ndugu, habari.
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alanus Petro Biamaso.
Wewe ni mwenyeji wa kijiji hiki?
Mimi ni mwenyeji wa kijiji hiki lakini siishi hapa, naishi Dar es Salaam.
Ndio, hii sherehe unaionaje? Nini ambacho unaweza kukizungumza? Tunaona kwamba tayari sasa huyu dada kwa siku ya leo wazazi wake wanamsend off. Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza?
Ni kumshukuru Mungu kwanza wameweza kufika salama, sherehe imeenda vizuri. Cha msingi tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie ili iishe salama.
Unaweza kushauri kitu gani?
Nashauri wawe na umoja kama huu kwa sababu naona wana umoja.
Okay, asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alanus Petro Biamaso, mwenyeji wa Dar es Salaam Kigamboni.
Asante, asante sana. Dambuka TV bado tuko mahali hapa tunazunguka kuonana na ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kufika mahali hapa, nasi tutaweza kukujuza nini ambacho kiko mahali hapa. Habari. Habari.
Ni nzuri.
Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Robert.
Tunatambua kwamba kwa siku ya leo huyu dada wanamsend off. Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza?
Mi tu sina cha kuzungumza, bali tu hapa ni furaha kubwa.
Unamshauri nini bibi harusi?
Nachomshauri bibi harusi aende huko tunapomtuma akajitunge na tunge na ndugu wa mme na wengine hata majirani wote.
Asante sana, tunakushukuru sana. Okay, bado Dambuka TV tuko mahali hapa tunaonana ndugu jamaa na marafiki, akina baba kwa akina mama wote walioko mahali hapa. Mama, habari?
Ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mfumya.
Ndio. Wewe unaionaje sherehe ya siku ya leo?
Ni nzuri.
Unamtakia nini bibi harusi mtarajiwa?
Namtakia heri na baraka.
Wewe ni baba kama habari? Dada, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Denise Francisco.
Sherehe ya leo unaionaje?
Mimi sherehe yayo naiona imemua.
Mama, huyu ambaye kwa siku ya leo anamsend off ni nani yako?
Huyu ambaye kwa siku anafanya send off ni mdogo wangu.
Okay, unamtakia nini?
Mimi namtakia kila la heri, maisha mema na Mungu amtangulie.
Habari.
Salama salama, kwema kwema.
Kwa sana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Selemani Lazaro.
Wewe nakuona uko hapa jikoni, nini ambacho unaweza kukizungumza ambacho labda changamoto na mambo mengine ambayo yako hapa jikoni?
Mimi kama katibu wa sherehe hii napenda kuzungumzia kwamba nashukuru jamii ambayo imetuzunguka na jamii iliyosababisha tuwepo hapa. Kamati tunaendesha vizuri, najua wana ndugu na wadau wote wamepata chakula kama ifuatavyo, ndugu yangu.
Dambuka TV tuko mahali hapa, tuko jikoni, tunaongea na ndugu jamaa na marafiki ambao wako mahali hapa. Kama ambavyo tunaona sasa watu wanaendelea kupata msosi kama kawaida. Ndugu, habari?
Salama ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Lameck Sixbert Msigwa.
Nini ambacho unaweza kukizungumza? Maana hapa Dambuka TV tayari wamefika hapa jikoni na wanahitaji kufahamu chochote kile ambacho kinaendelea. Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza wewe ambaye nakuona hapa jikoni?
Ni furaha kubwa kuona wageni wa leo wamefika hapa. Tunawakaribisha sana.
Sasa wewe hapa jikoni ni nani?
Mimi jikoni hapa nimekuja kupika.
Sawa. Unataka kutuelezea kwamba wote watatoka hapa wametosheka na chakula?
Yaani kwa chakula wote watoka hapa wameshiba.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Zabulon Juma Kavinza moja.
Mimi nakuona uko mahali hapa na unaendelea kushughulikia chakula. Wewe ni nani hapa jikoni?
Mimi hapa ni mwenyekiti wa kamati wa jiko.
Ndio, unaweza kutuelezeaje chakula kitatosha au la?
Kinatosha vizuri.
Okay, na changamoto ambazo ziko jikoni?
Hamna changamoto zozote, ni raha tu.
Kwa hiyo vyakula vitatosha.
Vinatosha vizuri.
Nini ambacho unaweza kutoa kama ushauri au maelezo mengine, unaweza kutoa ushauri gani?
Ushauri naotoa.
Ndio.
Wafurahie sherehe vizuri. Chakula hamna shida, wataenda wamekula wote.
Umari.
Salama kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cipriano Evariste Vilakiro.
Mbona uko hapa jikoni, nini kulikoni?
Yaani hapa jikoni ni upande wa kamati cha kwanza.
Aha.
Tunaandaa mazingira ya chakula na nini, vinywaji kama kawaida.
Lakini je, unaweza kutuelezea kwamba chakula kitatosha au je,
Yaani chakula kipo cha kutosha mpaka kingine tu watabeba kwenye mifuko.
Nini siri ya mafanikio? Maana wewe uko hapa jikoni.
Siri ya mafanikio ni michango ya jamii. Basi michango ya jamii na familia.
Kwa hiyo bajeti ni kubwa.
Bajeti ni kubwa kidogo.
Mumetenga kama kiasi gani?
Kama nadhani inaelekea milioni 2.
Kwa hiyo zote zitaisha.
Zote hazitaisha, kuna balance itabaki kwa ajili ya Bibi harusi.
Asante sana. Unamtakia nini bibi harusi?
Tunamtakia heri na baraka katika familia yake anapoenda kuanza maisha yake.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cipriano Evaristi Miragiro.
Asante sana, asante sana.